Ịdị mma, ịdị mma, ịdị ukwuu. Onye na-eme mma, ị mara mma n'eziokwu. Ịdị mma, ịdị mma, ịdị ukwuu. Onye na-eme mma, ị mara mma n'eziokwu. Oyoyo Chimọma, Olisa bi n'igwe.
Anasema yule Roho aliyemfufua Yesu katika wafu, sasa hizi anatafuta kitu cha kukifufua, lakini kwanza anataka conversation. Roho Mtakatifu anapokubadilishia mawazo, anakubadilishia mazingira.
Daddy, Daddy, all that you do is marvelous.
Hivyo hivyo Roho Mtakatifu anapoingia ndani, hautahitaji saa, hautahitaji alarm. Saa 9 usiku ikifika, yule Roho ndani anaweza kufanyika alarm kwa kukata usingizi.
Sifa. God is good all the times. Tunapojifunza kuhusu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atajionyesha katikati yetu. Roho Mtakatifu ataachilia nguvu zake. Mary, kamata maiki, kimbia. Fungua moyo wako, imba nyimbo unayosikia moyoni, nyimbo ya kuabudu inayokuja moyoni.
Hallelujah, Bwana, Bwana. Hallelujah, Bwana.
Rikoshanda na
Hallelujah. Hallelujah, Bwana. Hallelujah, Bwana. Hallelujah, Bwana.
Tunakushukuru kwa damu yako, tunashukuru kwa kuwa uko mahali hapa na neema yako na nguvu zako ziko katika eneo hili kwa jina la Yesu. Ninaomba ukapite penye maumivu makali ukayapoze mara moja kwa jina la Yesu. Ninaomba ukapite kwenye maswali ukajibu leo kwa damu ya Yesu. Ninaomba neema yako na nguvu yako Bwana ikaachiliwe kwa jina la Yesu, ikajibu maswali ya watu. Rekoshate manderebosika rekoshate rikorabashanderebosaya rikorabashandarabasika rebashanderebosaya rikarabashanda. Kila mmoja ingia kwenye maombi ya vita kidogo, ingia kwenye maombi ya vita, gusa ndugu zako, mahali hapa, rusha mabomu, piga uzao wetu hawezi kushata madarabasaya rekeshinda rabakuria ramashata madara chini, hautaniinua kwenye familia yako jina la Yesu. Mauti inayotembea. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Bwana Yesu asifiwe. Tukae kwa amani nzuri kabisa ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. The Lord is good and all the times. Haya, please kimbilia viti vya mbele haraka kwa tabasamu. Kimbia haraka. Kimbilia viti vya mbele wote. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Nampenda sana Roho Mtakatifu. Nikijifunza kuhusu Roho Mtakatifu napata amani. Amina. Nasema nikifundisha kuhusu Roho Mtakatifu napata amani. Wiki hii watu watajazwa Roho Mtakatifu mno sana. Haleluya. Linakupa amani hilo ndani ya moyo kwamba tunaenda kuingiliwa na divinity, yani humanity yetu inavamiwa na divinity ambayo haina side effect. Amina. Kila ambacho unakitumia kinaweza kikawa kina side effect. Ndio maana vidonge vile vile vinavyoponya ukivitumia kwa sana vinaweza kuua, si ndio? Lakini Roho Mtakatifu akikujaa sana hawezi akakuua, hawezi akakuangamiza, isipokuwa anaangamiza tabia za kibinadamu, anaachilia tabia za kiungu. Unapopita sehemu, unaposimama, unapoongea, watu hawajui huyu mtu ni kabila gani, ni dini gani, anatokea wapi, wanauona uungu ndani yako. Inafika hatua watu wanaanza kujifananisha na fulani, wanasema I say, natamani na mimi nibadilike kama fulani. Recently namuona amebadilika sana, haongei kama zamani, haargue kama zamani. Kumbe divinity yake, humanity yake imeingiliwa na divinity, Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Somo ni Roho Mtakatifu. Baadhi ya maneno ya Kiebrania atakayoachiwa leo, najua sasa hizi wadada wengi wako kwenye kutafuta majina unique ya watoto. Tatuma message mwambie mtumishi, chagulie jina. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni imani nzuri sana. Amina. Charis ni neno la Kiebrania linamaanisha neema. Charis, C-H-A-R-I-S. Charis ni neno la Kiebrania linamaanisha neema, na neema yoyote haisimami peke yake. Na Roho Mtakatifu sio neema. Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu na neema ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Neema ni upepo unaoongozana na Roho Mtakatifu. Tusichanganye neema na Roho Mtakatifu, na tusimchanganye Roho Mtakatifu na ukawaida, maana ukawaida umemsukuma nje ya kanisa Roho Mtakatifu. Ukisasa umemsukuma Roho Mtakatifu nje ya kanisa. Wako watu ambao walikuwa civilized kuliko Roho Mtakatifu, leo katika mataifa yao wanamkubali na wanamtamani, lakini hayupo tena. Sasa Roho Mtakatifu anakuja kwako ili avunje taratibu za kawaida. Warumi 8:11.
8:11 inasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema yule Roho aliyemfufua Yesu katika wafu, sasa hizi anatafuta kitu cha kukifufua, lakini kwanza anataka conversation. Anataka umwambie kuna kitu kinakufa kuhusu maisha yangu. Elimu yangu naiona inakufa, uzao wangu nauona unakufa, utu wangu ndani nauona unakufa. Siku hizi sina huruma kama zamani, sipo kama mwanzo. Holy Spirit intervene, ingilia katikati haya maisha ili kuna kitu ukibadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anaweza akawepo ndani ya mtu. Kuna mtu alinipa ufunuo zamani sana, akaniambia Roho Mtakatifu anapoingia mara ya kwanza anakaa kama rose flower. Bwana Yesu asifiwe. Na unapozidi kumembrace, unapozidi kupalilia zile tabia zake, anasema matunda ya Roho ni haya: uvumilivu, utu wema, upole, kiasi. Akiona yale matunda na wewe una hamu nayo na unayaembrace, anavyoyaachilia kidogo kidogo, anafunuka kama ua rose linavyofunuka. Amina. Anafunguka kama lile ua, na akiona unazichochea zile tabia, anachukua umbo la mwili. Amina. Kwa hiyo kuna watu wana Roho Mtakatifu ndani hapa, amekaa kama rose flower ambayo inataka ichanue, na anasubiria zile tabia zikaribishwe kwanza. Hafanyi kwa haraka. Lakini unapozikaribisha zile tabia, unapozidi kuomba anachanua. Lakini kama Roho ameingia ndani ya roho yako, alafu ndani ya mwili hayupo, ndio maana kuna vitu kimwili vinaanza kukusumbua. Hasira inakuendesha, pombe inakuendesha, zinaa inakuendesha, na ukitoka pale unabubujika, unalia kweli kweli, kwa sababu unajua kabisa this is not me. Roho yuko ndani yangu na ndiye anayeugua. Kwa hichi nilichokifanya ninajua kabisa akirudi Yesu siendi. Kumbe Roho yupo, lakini hajapossess mwili, anataka kuatamiwa. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kusemeshwa kila mara. Roho Mtakatifu anaweza akawepo ndani ya mtakatifu kwa kiasi cha nusu lita, alafu roho wa shetani akawa ndani ya muovu kiasi cha lita 5. Uwe na uhakika yule muovu utakapoingia naye kwenye bato, kuna hatihati kubwa sana za kukushinda. Nilipokuwa natoka kuokoka siku nikajiweka pale wanapoombea watu, na sikupenda kwenda kuombea. Nilijikuta tumembeba mtu aliyeanguka pepo, tukaenda kule juu ambapo tunaombea watu, pana red carpet, tunapaita red carpet, tunaombea. Wakati nataka kurudi, mchungaji akaniambia we kule kule. Oh, ikabidi niombee. Wakati naombea nikaomba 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 sana, pepo akaniangalia akasema, leo tunakuua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ninaye, kufunga nimefunga, upako ninao, ingawa ni huo wa nusu lita. Niliomba sana maombi ya rehema. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akanitishia kuniua na mimi nikaamini. Mtu wa Mungu, usiingie kwenye bato ambayo unajua kabisa haujajiandaa nayo. Roho Mtakatifu anataka ukapigane self battle kwanza. Kuna watu wameacha vita za kwao, wameenda kupigana vita za wengine, ndio maana wameishia kuwa na uchungu, wameishia kushindwa. Kuna vita inaendelea ndani ya ufahamu wako, na anayeshinda ni Roho Mtakatifu peke yake. Anasema kwa kuwa Mungu wa dunia hiyo amepofusha fikra. Kumbe unaweza ukawa una macho ya kimwili lakini fikra zimepofushwa. Ndio maana kuna watu wanafunga ndoa za jinsia moja. Macho anayo, hela anayo, umaarufu anao, lakini fikra imepofushwa. Ukisikia watu wamecheka wanaelewa ambacho nasema. Ukinywa ya tano sasa unaanza kuhadisia jinsi ambavyo una mafunzo ya ugaidi. Ukinywa ya nane unachangamka na unazijua nyimbo zote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua nature ya mwanadamu ina kawaida ya kuahidi pasipo kutekeleza. Kuna siku uliwahi kujikataza kitu na ukakiacha kwa siku 5 tu. Uongo? Ulikiacha kwa siku 5. Ndio maana anapokuja yule roho wa kiasi, kuna vitu anavipa viasi, kuna vitu anavizidisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako usimwache akapumzika. Amina. Wanasema ubongo gani unaosababisha ndoto? Cerebrum, cerebellum, medulla oblongata. Jamani, naongea kwa makini maana kuna madokta katikati yetu, si ndio? Kwa hiyo wanasema medulla ndio inayohusika na kumbukumbu. Kwa hiyo kuna sehemu ya ubongo inayohusika na ndoto, ili Mungu akuletee picha na ije katika macho yako ukiwa umefumba, asubuhi uikumbuke, ni lazima roho awe ndani ya ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa roho yule yule ambaye anakuja katika kichwa alafu analileta andiko ama analeta usemi katika Ndio wewe sasa unaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Unapoota ile ndoto, maana yake amelisema neno. Maana hata maandishi tunayoyasoma ni neno. Amina. Akileta ile picha anaachilia kumbukumbu. Muovu anachofanya anazima batani ya kumbukumbu, maana Mungu wako alikusemesha. Sasa yule aliyeleta picha anaweza kuiwasha kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee hiyo Ezekiel.
Sema, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Naomba nisome kwenye King James Version. Anasema nitatia roho yangu ndani yenu. Hivyo hivyo Roho Mtakatifu anapoingia ndani, hautahitaji saa, hautahitaji alarm. Saa 9 usiku ikifika, yule roho ndani anaweza kufanyika alarm kwa kukata usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nisome kwenye King James.
Ezekiel 36:27, it says, "And I will put my spirit within you and cause you to walk in my statutes."
I will put my spirit in you and I will make you walk in my statutes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu vingi sana tumesema tutafanya na tumekuwa tunaahirisha mpaka leo. Kuna sehemu nyingi sana tulisema tutaenda, lakini hatujaenda mpaka leo, kwa sababu yule roho aliye ndani yetu wa kusitasita ndio ambaye ana prevail, ndio ambaye amepata nafasi sana. Ila kama tukimwambia Roho Mtakatifu, ninyime kupumzika ndani yangu mpaka uone nafika pale ulipokusudia, yule roho atakunyima kweli kupumzika, atakunyima kuona kawaida ni sawa, mpaka utafika ile level ambayo anataka. Watu wote wakubwa tunaowaona kwenye Biblia waliongozwa na Roho Mtakatifu. Watu wote ambao tunawasoma leo kwenye historia, wawe waliokoka hawakuokoka, waliongozwa na Roho Mtakatifu. Discovery zote tunazoziona leo ni kwa sababu kuna mtakatifu mmoja ama mtu mwingine yote wa kawaida alipata utulivu akakibuni kile kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka apitishe kitu kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Natolea mfano, umeme ulikatika kabla ya ibada, si ndio? Tukawa tunaomba umeme urudi. Wakati tunaomba umeme urudi, Mungu akanipa message pale nyuma. Kuna kipindi Mungu anaweza akazima umeme kwenye maisha yako. Wakati unataka unaombea umeme, anaandaa atmosphere ya kupitisha ujumbe wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kwenye maisha Mungu amewatoa kwenye comfort zone kwa sababu kuna ujumbe anaongea. Amina. Mungu anataka ukaelewa ujumbe ambao anauongea kupitia mazingira. Hatutauelewa huo ujumbe kwa sababu anayekusanya hizo dot ni Roho Mtakatifu. Kwamba kilitokea hichi na hichi kikawa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikachukua kipindi kirefu sana kuzikusanya hizo dot. Kuna mtu ananishirikisha, ananiambia, mtumishi, naomba tuombe kwa sababu kwenye familia yetu wanaume wakifika miaka 40, wakivuka tu 41, ni either ajiue ama agongwe na gari ama afanye hivi. Nini kimemfanya yule mtu awaze hivyo? It is the Holy Spirit. Katika Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwa haitwi Roho Mtakatifu, wala hilo jina halikuwepo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, naongea na watu, tupingane mikono. Nasema Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwa haitwi Roho Mtakatifu, alikuwa anaitwa Roho wa Mungu. Jina Roho Mtakatifu ni ufunuo wa Agano Jipya, lakini miaka 800 kabla Roho Mtakatifu hajaja, Isaya anamuita Roho Mtakatifu. Anasema kwa kuwa huyo Mungu aliweka Roho wake katikati yao. Ina maana ile nguzo iliyokuwa inaongozana na wana wa Israeli, it was the Holy Spirit. Kwa miaka 40 akawa anaongozana nao nyikani, akawa anaongozana nao jangwani, na Biblia inasema wale watu vitu vyao havikuchakaa. Katikati yetu kuna watu wanapita kipindi cha miaka 40 ile ya jangwani na wanaonekana kuchakaa sana ndani ya Roho. Roho Mtakatifu utakapomkubalia akae katikati yako, akae ndani yako, kuna vitu havitachakaa. Hicho kipindi hakitakuwa bitter experience, kitakuwa teaching experience. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ile miaka 40 watu walikuwa hawachakaliwi na vitu vyao. Watu wakawa wanaongozana na Roho Mtakatifu. Miaka mingine mingi ya nyuma, 4000 nyuma tena, Daudi akamuita kwa jina hilo hilo, anasema usinitenge na uso wako, hata Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Maana yake na yeye amefunuliwa twice katika Agano la Kale, Roho wa Mungu anaitwa Roho Mtakatifu. Kuna vitu havijatokea leo Utapata revelation yake kama ukimwamini Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi katika dhambi zake na katika mauaji yake mengi, Mungu anamuita a man after my heart. Mtu ambaye kila aliponikosea alirudi pale pale akanitafuta vile vile. Tofauti ya Sauli na Daudi, Sauli alipomkosea Mungu alienda kusujudu mbele ya nabii, akasujudu mbele ya Samuel. Lakini Daudi alipomkosea Mungu, Mungu alimtumia nabii akamwambia asante kwa ujumbe, akarudi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa nipo nimelala huku na tafakari na vuta usingizi. Nikawa natafakari mtu ambaye amejenga kanisa la watu 15,000, nikawa namtafakari yule mwenzangu amewezaje? Roho Mtakatifu akanijibu jibu ile ambalo na mimi nimeguswa ndani nikushirikishe. Akaniambia kanisa la watu 15,000 la huyo mtu unayemfikiria amelijenga kwa akili yangu kwa kutumia moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokuja hapa akaniambia kanisa hili pia limejengwa kwa akili yangu kwa kutumia moyo wako. Ni kwa sababu moyoni ulikuwa willing. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu kwenye maisha yetu havitajengeka kama hatutaimimina mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo amina lazima zipungue. Nasema kuna vitu havitajengeka, kuna vitu havitaisha kama hatutaimimina mioyo yetu, kama hatutatoa devotion ya mioyo yetu yote. Mungu anataka moyo wako wote ukawe devoted kwenye hicho ulichokikusudia. Anasema mwenye kusitasita ndani yake hana amani naye. Sio tu kwamba, sio kwamba hawezi kumtumia Mungu. Wakati ananifundisha hili somo akaniambia, kawaambie watakatifu wengi sana nimewasamehe, lakini wao hawajajisamehe. Kuna dhambi inaendelea kukurudia ndani ya ufahamu wako. Kuna vitu ambavyo ulishawahi kuvifanya nyuma na wewe umekuwa unaviholdi kwa nguvu kubwa kuliko anavyoviholdi Mungu. Mungu angekuwa serious na hicho kitu kama wewe usingekuwa hapo. Lakini Kristo Yesu ananiambia nikwambie, yeye akishasamehe, wewe una kazi ya kufanya viwili, kusamehe watu na kujisamehe wewe. Kujisamehe wewe ni pamoja na kufuta kumbukumbu yote ya nyuma. Lakini wako watu ambao mpaka leo ikitokea mikwamo kwenye maisha yao wanakumbuka dhambi fulani, ananiambia hao kwangu bado hawajajisamehe. You have to forgive yourself. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu ndio mwalimu wa msamaha. Amina. Nasema John Stott anasema watu wakisamehe leo leo hii, hii hospitali inaondoa watu 150,000 wanarudi nyumbani. Wengi humu ndani wamekuja wanasema wamekuja psychiatric, wamekuja wamechanganyikiwa, lakini they are not crazy, they are not mad, they are not idiots, they are people holding on to unforgiving. Ni watu walioshikilia kuto kusamehe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu tumewakamata ndani ya mioyo yetu. Kuna vitu wewe mwenyewe umejikamata, you fail to forgive yourself. Mungu anataka ukaachilie kwanza msamaha. Huyu Roho anapokuja akakute ndani tifutifu. Bwana Yesu asifiwe. Siku niliyosikia kuna ibada ya kujazwa Roho Mtakatifu nikiwa chuoni, nilijiandaa moyoni. Ile ibada ilikuwa ina kipeperushi kikubwa hivi, nikakichukua nikasema naenda kukibandika chuo. Sikukibandika mpaka siku ya ibada, lakini moyo wangu ulikuwa tayari. Kila wanachosema wanasema jiandae, samee, samee, achilia. Nilikuwa nimejiandaa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya ibada inaingia message. Ndio maana kwenye kanisa letu tutakapomalizia tutaweka ile disconnector ya network, ili tukiwa kanisani message zisiingie. Amina jamani, sinaona tumetikisha vichwa wao wana nia njema, si ndio? Tuna disconnect network humu ndani, usije ukatumiwa message ikakutoa uweponi. Zikawa zinaingia message zinanikaribisha biriani, na ni Jumamosi nzuri. Kama unaweza ukatoka ukawahi, njoo. Bwana Yesu asifiwe. Simu iko hapa kwenye paja, nawaza, nasema mtume, niende siende? Mchungaji anasema anajua katikati yetu hapa kuna watu wanadharau, lakini leo Mungu atakuonyesha. Ni kweli mimi nilikuwa ninawaza kama mchungaji wa Kichaga anaweza kumjaza Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema Mungu atashusha roho wake leo, na kwa kadiri ya ukubwa wa majukumu huyo roho atashuka kwa kadiri ya ukubwa huo. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu anaposhuka hashuki kwa vipimo sawa, ni kutokana na mtu alivyouachilia moyo. Nasema roho anapomtumia mtu ni kutokana na majukumu ya yule mtu aliyopo mbele yake. Kuna mwingine anajazwa Roho Mtakatifu anacheka, wa pembeni anajazwa Roho Mtakatifu analia. Aliposema Kwa kadiri ya ukubwa wa majukumu, pokea Roho Mtakatifu. Nilikuwa wa kwanza, nikajazwa kuliko wote, nikatoka out of control. Nikaomba sana na nikasikia saa inawasha, nikijaribu kuitoa inashindikana, mikono inafanya hivi. Nikaomba mno mno na ikawa turning point ya maisha yangu. Kuna satisfaction, kuna uridhiko katika maisha hautaujua mpaka utakapomjua Roho Mtakatifu. Haujaona vitu vya kutosha mpaka jicho lako la imani litakapofunguka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hakuna mtu aliyeona vitu vya kutosha mpaka jicho la imani litakapofunguka. Ninaliombea jicho lako la imani lifunguke leo kwa jina la Yesu. Ndani yako kuna aina ya jicho ambalo likitazama litakuwa linasema vitu ambavyo masikio hayajawahi kusikia. Litafanya vitu ambavyo macho hayajawahi kuona. Bwana Yesu apewe sifa. Ninamhubiri Roho Mtakatifu ambaye nimemexperience kwenye dimension tofauti kabisa. Roho Mtakatifu ambaye nimekaa naye akaniambia vitu vikatokea, akaniahidi na akatimiza. Ninaomba huyo Roho akuahidi na akatimize kwa jina la Yesu. Ukiona mtu anaomba kwa wasiwasi ni kwa sababu hana uhakika na kile atachokiomba kama kitatokea. Lakini kama una uhakika yule Roho atafanya, nataka nikwambie maombi yako yatajaa shukurani. Kuna siku mwanafunzi mwenzetu alifariki chuo na mama yake ana pressure. Nyumbani hakuna watu, waliopo nyumbani wamekuwa ni wagonjwa na baba ni wachanga. Kwa hiyo ikatulazimu sisi kama wanafunzi wenzake kuingia mochwari na kumwasembo, kumvalisha, kufanya kila kitu. Nilipotoka pale nilikuwa sijui kama kuna kitu anavaa kuzuia hewa ya kule. Nikakaa hostel siku tatu nikiumwa sana, nasikia baridi imeingia ndani mpaka mbavu naziona, nazijua kwamba hii moja mbili tatu zote zinatetemeka hivi. Nikamwambia Mungu, umenileta huko unakuja kuniulia ugenini. Akanionyesha kanisa zuri sana ukutani, afu limefurika sana watu. Akaniambia your time is not yet. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ile ona iliendelea, ile taarifa ilibadilisha namna ninavyosikia ndani. Kuna namna hautabadilika unavyosikia ndani kwa sababu ya kukosa taarifa sahihi. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Unasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa.
Bwana Yesu asifiwe. Isikie Biblia ilivyosema vizuri, inasema Yesu hali akiwa amejaa Roho Mtakatifu akaongozwa na Roho Mtakatifu nyikani. Alipokuwa kule nyikani alikuwa anajaribiwa na shetani 40 days 40 nights. Ukiwa katika majaribu na shetani ujue upo wewe na ulimwengu wa roho wa shetani ukiwa unakutingisha wewe. Lazima pembeni kuwe kuna ulimwengu wa roho wa Mungu ukikuimarisha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliongozwa na Roho Mtakatifu. Nyinyi ni mashahidi, kuna watu mliwasikia walikuwa wanafunga siku 40 kavu, bila chakula bila maji, siku ya 21 wakafa. Biblia haijasema hivyo. Biblia inasema Yesu alikuwa kule mlimani hali kitu, haikusema kuhusu kunywa. Kwa hiyo hatujui kama Yesu alikuwa anakunywa maji ama anywi, lakini Biblia haijasema kuhusu kunywa, imesema hali akiwa anywi kitu. Kama kuna maombi marefu unataka uingie, usiingie maombi marefu kwa mwongozo wa kiu unayoisikia ndani, uingie kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Anayefunga kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu hasikii njaa, anasikia uchovu na utofauti, kwa sababu mwilini hamna chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu tumevikosea kwenye maisha kwa sababu hatukusikia uongozo wa Roho Mtakatifu. Yesu alikuwa anaishi mwilini sana na alikuwa anaishi rohoni sana. Ukisikia alipandishwa kwenye kinara cha mlima akaambiwa nitakupa hivi vyote, alichukuliwa katika ulimwengu wa roho siku ya 40. Kilichoona njaa ni mwili wake, lakini ambacho kilikuwa kinatembezwa na shetani ni roho yake. Kinachojaribiwa kimkosee Mungu kwako ni roho yako, na kinachomkosea Mungu ni mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema shetani anaijaribu roho yako. Imagine Yuda alipata guilt ndani yake baada ya kumsaliti Yesu, akakimbilia haraka haraka kwenda kujinyonga. Alipoenda kujinyonga, masaa machache baadaye Yesu akasamea ulimwengu mzima mpaka yeye, afu ameshajinyonga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna tumejiadhibu sisi wenyewe wakati dhambi yetu imeshaadhibiwa.
Ukishatubu, ukishakuwa na Roho Mtakatifu, dhambi yako imeadhibiwa. Don't punish yourself, your sin is already punished. Bwana Yesu asifiwe. Nasema usijiadhibu wewe kwa hivyo unavyoviwaza, usimwazie Mungu ubaya. Imefika hatua kuna watu wanawaza kwamba misfortune yao anayesababisha ni Mungu. Ndio maana mtu unayempenda akifa kwenye familia unasema, ah, lakini jamani nyie, hivi kwa nini Mungu ameruhusu hichi? Hivi kwa nini Mungu ameachilia hichi? Lakini ukitrace nyuma utakuja kugundua shetani anataka kufarakanisha na Mungu wako. Tumeombea watu magonjwa na wamerudi tena, na tumeombea watu wamepona kabisa, kwa sababu tunapoomba ugonjwa utoke na hatujamwomba Mungu lile pepo litoke, lile pepo linapata uhalali wa kurudisha tena ule ugonjwa. Lakini tukiomba Mungu lile pepo linalosababisha ule ugonjwa utoke, nataka nikwambie Mungu anaondoa lile pepo, anaondoa na lile gonjwa, na kile kitu akirudi tena kwa jina la Yesu. Amina. Nasema kile kitu hakitarudi tena kwa jina la Yesu. Kuna familia zina maagano makubwa sana. Lazima na wewe uingie kwenye agano na Roho Mtakatifu. Anapokuja kwako aachilie sauti. Ukiona watu wanatembea na Mungu kwa confidence, kwa sababu kuna vitu walihakikishiwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ishmaeli alitamkiwa neno kwamba atafanikiwa. Isaka alitamkiwa neno atafanikiwa. Wewe unapoingiliwa na Roho Mtakatifu, hold your pen and pen na kitabu chako. Kuna vitu ataanza kuvisema, anavyoviahidi lazima asimamie avitimize. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati tunaomba leo, nenda kamwambie Mungu akusaidie kama umejishikilia wewe hujajisamehe. Kuna watu wanaongelea msamaha mdomoni kwa sababu na sisi hapa tunauongelea, lakini ukiangalia deep inside kuna vitu bado haujajisamehe ama haujasamehe watu. Mungu ananiambia nikwambie, usiwe serious kuliko alivyo serious yeye. Yesu apewe sifa. Ana nguvu ya kufufua chochote. Siku hii ya leo, nenda kamwambie Roho Mtakatifu, ninaomba ukafufue kila kinachonihusu, niwe nimekutana nacho ama bado sijakutana nacho.
Wala hakusimama katika njia ya wakosaji.
Mstari wa pili na watatu.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, huzao matunda yake kwa majira yake.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Amina. Ili sheria ya Mungu iwe ndani yako ni lazima Roho wa Mungu awe ndani yako. Na anasema kwa hiyo sheria utakuwa ukitafakari mchana na usiku kuhusu huyo Roho, na kila utakachokifanya kistastawi. Roho Mtakatifu anapokubadilishia mawazo, anakubadilishia mazingira. Amina. Kuna mtu anasema mimi siwezi kufanya maendeleo, wewe niache. Wewe unaelewa? Wewe unajua kabisa mimi kinachonizuia jini mahaba. Unaniambia nikatafute kazi. Ngoja kwanza litoke. Sasa kwa kutokana na ukiri huo kwamba hawezi kutafuta kazi mpaka jini litoke, huyo anaendelea kukaa ndani kweli mpaka jini litoke. Lakini kama tutabadilishiwa fikra kwamba we can do our development regardless, Mungu anaachilia njia. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema amewaita tangu asili. Anajua tangu asili kulikuwa kuna vifungo. Kwenye asili kuna vifungo, lakini alikuitia huko huko. Angesema anaita baada ya asili, ni kweli tungesema usifanye chochote kile mpaka hiyo asili itakapotoka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa msalabani alisema neno it is finished. Imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Alisema imekwisha. Kuna vitu tunaona kama vinaendelea, lakini kimsingi msalabani vilisemekana vimeisha. Na Yesu aliposema viliisha kweli. Usivipe wewe ruhusa kuendelea kwenye maisha yako. Amina. Neno imeisha, imekwisha. Kiebrania ni tetelestia. Leo watu watapata majina ya watoto tetelestia. It is finished. Bwana Yesu asifiwe. Ndo nasema he said tetelestia, it is finished. Kama imeshakwisha usiipe tena nafasi. Na alijua lazima msalabani amalize ili wewe ujazwe na Roho wake. Bwana Yesu apewe sifa. Utakapojazwa na huyo Roho ukaongozwe na huyo Roho. Nenda kazidi kuchimba kuhusu Roho Mtakatifu, na kila utakapofungua Biblia ukamuone Roho Mtakatifu, kila utakapoongea ukamuone Roho Mtakatifu, kila utakaposikia kuna kifungo ukamuone Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aonekane kwako kuliko mzimu. Roho Mtakatifu aonekane kwako kuliko jini maaba. Roho Mtakatifu aonekane kwako kuliko adui. Roho Mtakatifu aonekane kuliko ajali za barabarani, kuliko watu wanapokuwa hawaolewi. Wewe ukamwone Roho Mtakatifu. Haleluya! God is good. Kamwangalie Roho Mtakatifu kwenye madeni.
Kamwangalie Roho Mtakatifu kwenye magonjwa, kamwangalie Roho Mtakatifu kwenye kila kitu. Mwambie, kwa kuwa ulitua juu ya dunia ilipoharibika, najua hata ili ambalo limeharibika kwenye familia, wewe upo juu yake. Sio juu kwamba ninakuhold wewe responsible kwa kuliharibu, najua wewe upo juu ili kulitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Imagine Mungu ameitengeneza dunia na ameiacha hapo kwa siku ambazo amepanga yeye, na anasema pale naenda kumuumba mwanadamu, lakini kabla ya kumuumba mwanadamu akamdondosha shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na dunia ikawa giza, ukiwa na utupu, lakini akaona hakuna kitakachofanya hichi kitu kirudi kama mwanzo. I have a plan for the world, kwa sababu nina mpango na dunia. Akaituma roho yake ikatamia dunia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aitume roho yake kwenye familia yako. Mungu haitumi roho yake kupitia yeye mwenyewe tu, anatuma kupitia kinywa chako. Mtumishi wa Mungu Myles Munroe aliongea siku moja akasema, kama kwenye harusi yako hakukuwa na mtu anaye ana Roho Mtakatifu, wewe mwenyewe hukuwa na Roho Mtakatifu, mkeo hakuwa na Roho Mtakatifu, Mungu hakuwepo kwenye hiyo harusi. Lakini kuna watu wameanza mahusiano, wameanza biashara, wameanza vitu vingi, wanamwambia Mungu uko wapi? Mbona hukuiona wakati naanza kuniambia niache? Kwa nini imeharibika? Mungu anakuambia I was not there. You never told me to stay on top of it. Haukuniambia nikae juu ya biashara. Hebu kamwambie Roho wa Mungu anayetengeneza kila kilichoharibika akae juu ya kila kilichoharibika. Amina. Miezi ya 12 na karibia, na kuna familia nyingi zita get together, utawaona watu wamebadilika. Nasema kuna ndugu tutawaona wamebadilika sana, maana tunamwomba yule Roho wa Mungu anayetengeneza akae juu yao kuanzia sasa. Ukiota kitu kibaya, ukiona maono mabaya, mwambie Yesu, kabla haya hayajatokea, kabla hichi kitu hakijafanyika, ninajua Roho wako ana uwezo wa kutangulia. Tangulia mbele ukatengeneze hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atatangulia mbele na atatengeneza. Kabla hatujajenga hapa, palikuwa giza, ukiwa na utupu. Roho wa Mungu alitutangulia. Amina. Nasema kabla hatujapajenga palikuwa giza, ukiwa na utupu. Roho akatutangulia, akaja kwanza, na structure ilikuwa imeshaisha kwenye ulimwengu wa roho, akaikamilisha katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu unaijua kwenye familia inatakiwa ijengwe na mjenzi ni wewe. Hebu mwambie Roho Mtakatifu, structure imalize katika ulimwengu wa roho, alafu mimi nitumie kimwili. Ninajua tofali utaleta, simenti utaleta, mchanga utaleta, maana wewe ndio unayevifanya na vitatokea kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema si Bwana Yesu asifiwe. Kwangu yera ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtakatifu. Yule mtu alianza safari pasipo na Mungu. Mwanzo vitu vilikuwa juu sana, shetani akaja akavidondosha. Kwangu unakiona kikubwa, lakini ukikompea na alipotoka, that is very little. Bwana Yesu asifiwe. Tusiache ikafika hatua vitu vikaharibika kwanza, vikakaa vizuri afu vikaharibika, tukamkaribisha Mungu baadaye. Kurepair damage kuna gharama. Tuanze kabisa na Mungu kwa jina la Yesu. Nasema repair ina gharama kuliko kuanza mwanzo. Mungu tukaanze naye kwa jina la Yesu. Anza na Mungu mahusiano, anza na Mungu biashara, anza na Mungu hicho unachoenda kukianza kwa jina la Yesu. Na kama kimeshaanza, mwambie ninaomba roho yako ikatulie hapo juu. Ayubu anapata ufunuo na anasema waituma roho yako wanaumbwa. Anajua kabisa pasipo roho wa Mungu there is no creation. Kama tunataka kitu kipya kitokee, the spirit of God has to be there. Roho wa Mungu akawe na wewe kwa jina la Yesu. Mungu anaandaa kizazi cha watu ambao wanamwamini Roho Mtakatifu kuzidi kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Ukianza kutafakari neno la Mungu, ukachukua hata andiko moja ama ndani yako ukasema, ee Roho Mtakatifu, zidi ndani yangu mimi nipungue, wewe uongezeke. Mungu amekuletea mpaka nyimbo, anataka yeye wewe upungue, yeye aongezeke. Ukifanya hivyo, unaweza ukasikia vitu vinatoka, hasira inapungua, utu unabadilika. Mwanzoni inaweza ikawa ngumu, lakini ukishazoea meditation inajikumbusha. Sijui inaeleweka. Ukiwa unaanza meditation, meditation inaweza ikawa ngumu, lakini ukizoea meditation inajikumbusha, yani kwenye mwili kunakuwa kuna automatic system. Kila wazo baya likija, unasikia bubujiko ndani, oh Holy Spirit, take more of me, give me more of you. Ukiwa
Sema tu kwa conversation. Yes. Yes. Mtu anapona, unapona, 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 unapona. Nasikia nguvu ya kuponya ina. Yes. Alishiriki katika kukuumba, atashiriki leo pia katika kukuponya. Za moto zinamiminwa kwenye kikombe kama cha dhahabu katika jina la Yesu Kristo. Katika Receive the fire, receive the fire, receive the fire now, receive it now, receive the Holy Spirit. Roho Mungu shuka, Roho Mungu shuka, Roho Mungu shuka, shuka na moto, shuka na moto. Yes, you are here, my Father. You are here now. You are here now. You are here now. Rakashakarabasaka, rekoshakarabasaka. Haya, kila mnachonena kwa lugha, kamata hizo ndimi zimekuwa za kwako, zimekuwa za kwako, zimekuwa za kwako, zimekuwa za kwako. Roho Mtakatifu hazuiwi na mzimu. Roho Mtakatifu hazuiwi na mapepo, hazuiwi na mzimu. Wakati umefungua mdomo wako tu, yes. Haya, pita ndani yake Yesu, pita ndani ya mtu sasa, pita ndani ya mtu sasa, pita ndani ya mtu sasa, pita ndani ya mtu sasa.
Alama ya kuandika wanachokiomba. Kuna watu wataona wanaandika, mkono unamwambia shika peni andika, shika peni andika, shika peni andika. Ukisikia sauti inakwambia hivyo, kamata pochi yako haraka, toa hiyo kitu haraka, toa peni, toa notebook, alafu anza kuandika. Yes, imeachiwa, imeachiwa. Kuna watu wamepewa kuandika mambo ya rohoni, wataandika hivyo hivyo Kiarabu, wataandika Kiibrani, Hebrew. Yes. Haya, wakati ndani yako unasema Roho Mtakatifu zidi sasa ndani yangu. Sasa hizi utaenda kujazwa kwa kiwango kisicho cha kawaida. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Haya, mikono hiyo ijiwe na moto. Waandishi wa vitabu mpo? Moto uje kwenye mikono. Waandishi, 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 waandishi. Jina la Yesu Kristo. Naona macho ya mtu yanaoshwa. Alikuwa anaona zamani, tena unaona vizuri. Hapa katikati umejichanganya na dunia, yale macho hayaoni kama mwanzo. Haya, Roho Mtakatifu muonyeshe tena.
Yesu ananguruma, nasikia sauti ya simba, nasikia sauti ya simba ndani ya mtu, nasikia sauti ya simba. Una simple structure, lakini ndani yako kuna simba ananguruma, anaitwa the Lion of the Tribe of Judah. Tunapokwenda kunena dakika hii sasa, kuna kitu kinatokea kwako kikubwa kuliko cha kwanza. Rakashata mandara makuria ramashikiri ndaraba ramashaka mandaraba sigiriamba indiria mandaraba koria indaraba korianda indaraba korianda rabaka indaraba baba indaraba marianda ondaraba koria mandarabaka indaraba shandara mariamba indaraba korianda rabasaka indaraba korianda ondaraba shandara maria indaraba shandara bakoria